Hivi tangu kumaliza ile issue yako na Ndaro, tangu siku ile competition nini, mara baadaye tukaona kabisa mnafanya kiushikaji kinini, comment zilikuwaje upande wako kwa wanaokushindanisha pale?
Yeah. Okay, mimi nashukuru Mungu. Okay, mimi sipo as an individual sasa hivi. Nafanya kazi na watu as a team. Kwa hiyo nadhani tuliandaa kitu kizuri sana. Kwa hata zile comment nilizozipokea kwamba oh, huyu alishinda, nilipokea mimi, lakini pia nashukuru Mungu kwa watu wangu ambao nafanya nao kazi.
Sure.
Kwa hiyo haziji kwangu tu, zinaenda kwa wote. Lakini mwisho wa siku sawa, kuna hiyo kuchagua mimi nipo upande wa fulani, mimi upande wa fulani, ila lengo ni moja, tasnia yetu ya comedy ifike mbali zaidi. Yeah.
Mwanao ameopoa bwana, tunaona nguo zake sasa hivi mambo mazuri pale.
Yeah.
Sasa nataka nikitoka toto amechanganya damu. Umepoa mwenzetu Leonardo sioni.
Na utaona. Na utaona. Kwa hiyo unajua wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kama sitopata huyo labda binti star, sitompata. Kama nitampata, nitampata. Kwa hiyo maisha yana formula. Cha msingi career yangu mimi naona inajitosheleza kwa sasa, haihitaji vitu kama hivyo. Yeah.
Mshauri basi ndugu yako, labda tuone ndoa pale kati yake na Tunda.
Aendelee kuzaba pale, ile pisi ni nzuri sana. Sina cha kumshauri. Mapenzi hayashauriki. Ale maisha, enjoy. Akizinguliwa atakuja, tutampoza na bia mbili tatu, tutasahau stress, tunarudi kazini.
Tuchanganya mara sometimes ya bana mwanangu, sometimes mara wapenzi, sometimes tunataniana, tuvuruga sana.
Amna wale ni wapenzi, sipo wazi. Ni wapenzi, lakini a focus na kazi pia. Basi huo ndio ushauri wangu mzuri. Sometimes mapenzi yanakufanya unasahau kazi, kilichokuleta mjini. Kwa hiyo yeah.
Leonardo, kuna ule msemo anasema kuna kipindi inafika sio hata watu ambao tumezaliwa tumbo moja na watusaidia, yani hao ndo tunakuwa tupo nao yani katika madeals manini. Nimeiona hiyo, labda kama nitakuwa niko sahihi kwa upande wangu na Baba Levo, mlikutana naye kipindi ambacho yeye alikuwa judge, kaenda mpaka mkashinda, mmekuwa familia, mmefika hatua mpaka mnafanya biashara, mnaandaa show, mnaokota kama vile nini.
Yeah.
Pengine kwa kitafsiri unaweza kusema ni hatua fulani ya maisha, kama ambavyo wahenga wanasema kweli kuna muda tutasaidiwa na watu ambao sio tumbo moja.
Ni kweli na okay, ni ngumu kwa sababu kwenye familia kila mtu ana lake. Huyu kasomea sijui engineering, anatafuta maisha kwenye engineering, huyu kwenye hili. Kwa hiyo sasa wewe ambaye umechagua labda njia fulani, ukikutana na mtu mwingine ambaye naye amechagua njia aina hiyo, ni rahisi kublend in mkafanya kazi kwa sababu inakuwa rahisi zaidi.
Sure.
Lakini familia tunaishi vizuri, ila kila mtu ana vision yake. Kwa hiyo ndio hivyo, yani inakuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ile fursa. Ni tulinyosha vizuri kweli, maokoto tulipata. Yeah.
Unaingia sheli kisiri siri sana Leonardo.
Kwa nini?
Sio unapost gari yako.
Sina gari. Swala mbona lipo wazi sana. Mimi nishasema. Kwanza kabisa kama nikinunua gari, kwanza nimesikia sasa hivi wameongeza hela ya parking bwana. Sijui ukikutwa parking sijui ni nini, unachapwa 400,000 unatoa hapo hapo, la sivyo gari unaliacha. Kwa hiyo nimeahirisha. Nitaka nichukue mwezi wa 9 pale, sichukui kabisa mpaka mwakani.
Okay.
Alafu mimi ninafanya kazi kama team, kwa hiyo gari ambayo inabidi ninunue sio hizi ndogo ndogo za watu wanne sijui ngapi. Inabidi ninunue madude kama Alphard hivi, madude makubwa makubwa V8 hivi. Yeah, ili tukae watu wote 12 mle.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo pia. Lakini pia cha msingi pesa. Tutafute pesa. Magari yatakuja, majumba, pisi kali. Bima, mtu ana bima ya afya ina thamani ya bilioni 1, akiumwa hata miaka 30 hela ipo.
Hela ipo.
Kwa hivyo ndio vitu vya msingi zaidi. Yeah.
Ndinga zitakuja.
Kazi zitakuja, zitaharibika, zitakuja nyingine zitaharibika. Yeah.
Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha kuchanganyana sana wanaume na wanawake.
Yeah.
Kuna kipindi wanawake walikuwa wanatutaja sisi wanaume labda sijui ma six packs, kuna muda wakaja na gari, kuna muda wakaja na nini. Sasa hivi tupo kwenye kipindi ambacho sisi ndo tunawachanganya. Sisi tunakuwa ni mashepu mara wenye. Sasa hivi tumefikia kwenye vitovu.
Vitovu sasa hivi kama cha moja kile, kama cha Yami kile. Of course ni kweli. Ila of course kwa wanaume kwanza issue ni pesa. Yaani pesa. Of course mimi jamii nimeteseka teseka kwenye mapenzi kidogo, lakini ukiwa na hela sijui nielezeaje hili swala, yani pesa ndo kila kitu kidunia. Kimbingu atakuja mambo mengine, lakini kidunia hela kwa mwanaume, usipokuwa na hela unakuwa mtumwa. Yeah, sana.
Alafu ukiwa sasa hujabarikiwa kama mimi sijabarikiwa mwili, sijui chest sina, kichwa kama ubuyu. Kwa hiyo umebarikiwa akili, uitafutie pesa, basi watakuja wengi sana. Ila kwa mademu sasa hivi kitovu umesema? Au hicho ndo nani hicho Ngoso alikuwa anaelezea kitovu cha uzembe hicho. Anaingia kwenye mapenzi shenzi kabisa. Sijajua lakini naona wanabadilika badilika. Kuna mtu atachagua pua.
Okay.
Utakuta mtu akiwa kama na Baba Levo ile ndo sexy.
Ah.
Maisha yanabadilika sana.
Ndio. Mmoja alisema bila mwanamke kuwa na milioni 20 za kwake peke yake hauwezi kuwa na mahusiano. Wewe kwako.
Mi yoyote tu. Sasa cha msingi tuelewane. Aelewe misingi yangu, matakwa yangu. Ila neno matakwa limekaa vibaya. Ya, aelewe misingi yangu na matakwa yangu. Basi, ya masuala ya hela hapana.
Mifumo itakuja yenyewe.
Ila pia kingine nini? Yaani hivyo, unajua mimi naamini katika kutafuta hela zangu. Sawa uwe na mtu ambaye anaweza kuzitunza na kusaidia kuzitafuta nyingine zaidi. Yeah, ila hela zangu mwanaume ndio inabidi awe. Ila hata mtu wa aina hiyo hata ukivuta siku moja ukamwachia familia anajua namna ya kuziendeleza.
Sure. Nikupongeze kwanza.
Ila asiziendeleze na mtu mwingine.
Okay, na wewe si ndio?
Abaki mjane hadi anakufa.
Nikupongeze kwanza. Content zako unafanya na vijana ambao hawakufika kubwa sana kwenye industry, lakini sasa hivi kupitia wewe tunaona wanazidi kufanya mambo mazuri. Mfano ule mshindi ambaye alishinda milioni zake 3 kwa Mkombozi, upo naye sana na anazidi kufanya vizuri, tofauti na wengine ambao tunaona direct wale kwa wale.
Yeah. Kweli.
Pengine labda kitu gani ambacho unataka kutengeneza kama njia ya vijana kuwasupport?
Okay, mimi ni kijana ambaye nilishikiliwa na watu. Hivi kushikiliwa? Na maneno mabaya leo. Nimeshikwa mkono na watu.
Okay.
Nilikuwa sijulikani, nikapewa nafasi, nikaenda. Kwa hiyo na mimi nadhani nina spirit hiyo ya kusaidia watu. Alafu pia mimi ninachoamini kingine, content ikiwa kali ni kali. Haina haja ya kuchukua na wengi wengi mnaojua. Kwa hiyo ikiwa kali ni kali. Alafu na pia timu ambayo nimekwambia ninayo hiyo, kila mtu ana strength yake. Huyu anajua kuedit sana, huyu anajua hiki, huyu anajua hiki.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, ukiachana kwamba amenipa na kipaji, lakini amenipa na watu wazuri wa kufanya nao kazi.
Hivi ile mfawivi maana yake nini?
Mfawidhi. Neno mganga mfawidhi. Mganga mfawidhi ni mganga ambaye kwanza ni dokta kama nilivyosema, lakini kazi yake kubwa ni ya kiofisi zaidi, facilitate. Kwa ile ufawidhi ni usimamizi. Yeah. Bakita hiyo.
Kiswahili.
Hatari sana. Yeah.
Si ndio? Hebu ushawahi kuwaza labda siku moja ukiwa labda kama mtu ambaye unatakiwa uwe social, kutoa elimu fulani katika uwanja mkubwa, yani utoe hotuba wa utoe vitu kama serious, rais atakuelewa?
Yeah, watanielewa. Mimi nabadilika sana.
Okay.
Yaani mimi nikienda kwenye uchizi na kuwa chizi, nikienda kwenye Mheshimiwa Spika, nadhani hili swala tulifanyie upembuzi yakinifu kabla hatujaingia kwenye mdadavuko huo na kuwa mtu mwingine kabisa. Sanjari na hayo, nimeona ni tulete hili swala mezani.
Ndio.
Ushawahi kuleta swala mezani? Ndio siku hiyo utaona ninavyoleta Yeah, kwa kubadilika badilika, nipo vizuri.
Hatari katika ladha. Sawa sawa. By the way ni Yanga.
Mimi ni Yanga na Man U. Yeah. Kwa hiyo kuna kula maumivu, Yanga na enjoy. Maisha ni hivyo kubalance.
Ndio baba. Basi bwana malizana wanao kwa sababu wanacheka.
Bwana Bongo 24, ndugu zangu, kwanza nawapenda sana mashabiki, au kama sio shabiki ni hater, lakini unaniangalia, kwa hiyo ni na kujumuisha kwenye ushabiki pia. Nawashukuru sana, nawapenda na vitu vinakuja zaidi. Tuendelee kuombeana. Sanaa ina mambo mengi sana. Tuombeane, na mimi nawaombea nyie muendelee kuweka mabando na kuniangalia, tupige pesa. Tupeleke gurudumu la maendeleo mbele. Ya, mbarikiwe sana.
Sawa. Hapo nimekumbuka kitu kimoja. Kuna comment nimeona ya Wakenya wanasema wakija Wakenya 10 wanakimbiza Watanzania wote wanabaki hapa.
Yeah. Naomba usinigombanishe na serikali kwa kweli. Hii interview ishie hapa.
Wala huyu ni Leonaldo tuzungumza naye hapa kupitia Bongo 24 Mambe, na asante kwa wewe una subscribe na like na comment. Uchadi kazi yake ana zoom in na zoom out, afu kitu kinakuwa kwenye focus way hapo. Unaangalia unapenda, au sio? Mpaka wakati mwingine. Ciao.
Bana, yes, wana Bongo 24 the house for exclusive stories. Sasa hivi bwana, kijua kikuwa kama kimezama, tuko Mkombozi Furniture hapa, headquarters zingine kabisa Kinondoni studio. Niko na Leonardo hapa, tuzungumza naye kadhaa kupitia Bongo 24. Stories zimekuwa ni nyingi huko mjini bwana, atuambie ya kwake hapa. Bado tamame na asante kwa ambaye una subscribe na like na comment. Tuendelee bana masupport kama hivi na sisi tunazidi kuleta hizi exclusive. Inakuwaje Leonardo?
Kama kawaida, unyama mwingi sana.
Kwa vizuri? Unaenda engineer wa comedy.
Ya Mungu anasaidia. Engineer wa comedy.
Ndo unaenda hivyo.
Hamna namna. Nimeshasomea.
Wakupe tu hicho kitu, no way out.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sawa. Bana, kwanza tuanze kwenye hili swala la Sabasaba hapa. Nasikia kuna ofa fulani nataka mkawapunguzie katika maonyesho ya Sabasaba, mambo mazuri mmeandalia. Tupe kidogo.
Yes, mimi kama balozi wa Mkombozi Office Furniture, tunakuwa tuna banda letu pale kwenye Sabasaba hii. Uzinduzi ni tarehe 28 mwezi huu wa 6, kilele tarehe 7 mwezi wa 7. Unakuja kwenye banda letu lipo karibu na BOT, Benki Kuu, banda la Benki Kuu. Kuna ofa kwenye hizi siku tulizozitangaza hizi, free delivery. Unanunua furniture free delivery. Alafu kuna wale wazee wale ambao wakikaa kwenye viti mgongo sijui umefanya nini, zile pingili wanaita zile, sijui zimeachana zinaingia maji, vitu kama hivyo zinasumbua. Kwa hiyo kuna vile vitu vya kuweka kwenye viti vile, kuna ofa bure kabisa unapewa ili mgongo ukae vizuri. Kwa vyote unapata kwenye Mkombozi Office Furniture, banda letu Sabasaba.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, kuna wale watu ambao hawanaga viingilio vya kuingia Sabasaba bwana, wanaishaga getini, unajua wale. Na nimesikia mnataka mfanye semina mtoe elimu nini. Sasa wale mtafanyaje? Kama wanashindwa kuingia afu semina nani nafikiri itakuwa inawahusu.
Ile uzuri sasa serikali yetu kiingilio wameweka cha kawaida sana, kidogo, sio kawaida, kidogo. Kwa hiyo wamewafikiria watu wote, wa hali ya chini, hali ya kati, hali ya juu. Sidhani kama watashindwa. Lakini pia ukitaka cha uvunguni sharti uiname, ila unainama kwa bei che kabisa.
Sharti.
Lugha tata nimeongea.
Ndio.
Yeah.
Sema kuna kauli yako moja hivi inasema vijana sasa hivi pombe sijui na nini ndo zinatufanya kama
Pombe na wanawake. Yeah, kwa hiyo pombe na wanawake. Hii ni kweli, lakini focus, mimi binafsi kutokana na experience yangu ya maisha, focus ya mwanaume ya kwanza inabidi iwe kazi. Kazi na familia kama unayo. Alafu baadaye anakuja hayo mambo mengine. Kwa sababu unaweza ukawa sawa na wanawake na pombe, lakini kama kazi yako unaifanya vizuri na maokoto yanakuja mengi, safi, haina shida. Cha msingi ufanye kwa kiasi. Kuna magonjwa, mafigo, maini yanafeli nini. Wewe ulifeli afu na figo ifeli. Kwa hiyo itakuwa kidogo ina shida. Yeah.
Kwa watoto kama vijana tu nini tupunguze.